Kuna makabila mengi hapa duniani na hapa barani Afrika. Makabila hayo yamekuwa na mila, tamaduni pamoja na desturi mbalimbali. Japo kuna makabila mengine mila, tamaduni na desturi zao zimekuwa zikipotea, na hii ni kutokana na kuchangamana na jamii nyingine tofauti tofauti. Je, unaweza kukata kidole chako endapo utapotelewa au utafiwa na mke, mume au jamaa yoyote ambaye ni wa familia yako? Sasa leo nataka kukutanisha na kabila hili linalotokea huko nchini Guinea. Kabila hili linafahamika kama Dian. Kabila hili linaishi huko katika milima ya Papua New Guinea. Katika kabila hili kumekuwa na tamaduni ambayo wakati mwanaume katika familia anapofariki, mke pamoja na ndugu wa kike wa marehemu huyo hukata vidole vyao, hii ikiwa ni moja ya mila yao kubwa. Je, unataka kufahamu ni kipi hasa ambacho kinawapelekea kukata vidole vyao? Endelea kuwa nami. Mbali na kukata vidole vyao, wanawake hao hujipaka majivu pamoja na udongo usoni, hii ikiwa ni njia ya kuonyesha huzuni wakati wa matayarisho ya mazishi. Na vidole hivyo vilivyokatwa vinachomwa moto na majivu yake huhifadhiwa kwenye vyungu, na baadaye vyungu hivyo huwekwa katika kaburi ambalo maiti huyo atazikwa. Hizo ni tamaduni ambazo zinapatikana katika kabila la Dian ambayo inapatikana huko nchini Guinea. Kabila hilo linaamini kwamba matambiko hayo huwaridhisha mizimu ya mababu zao. Wakati wa mazishi, watu wa kabila hili huoga matope ambayo wanadai kuwa ni kiashiria cha maiti inarudi kwenye udongo. Na jambo la kustaajabisha ni kwamba mara kwa mara hufukua mabaki ya miili ya marehemu hao, wakiamini kwamba vuta roho ambazo ni mbaya kwa marehemu hao. Ingawa wanawake hao wamekatwa vidole, lakini hufanya shughuli zao za kila siku kwa usahihi. Kabila hilo linaamini kwamba kukata kidole ni njia mojawapo ya kuamini kwamba kumpoteza mtu katika familia au katika jamii ni jambo kubwa kuliko kidole alichokuwa nacho. Hakika watu na imani zao pamoja na makabila yao, tuheshimu tamaduni pamoja na desturi za makabila mbalimbali. Niliyekuletea simulizi hii ni mimi Chris Kiondo, na imeandaliwa naye Peters 255, na hii ni Thinkers TV.